Najua unaotaka msamaha. Ni kweli binadamu husamehe, ila kumbukumbu zinaishi. Tumepewa akili ili tujifunze kwa makosa, tukishajua haturudii tena. Moyoni mwako nilijituliza, nikaamini nipo salama, hakuna cha kunisumbua. Uliposema unataka kusafisha nilifurahi, maana nami nilipenda kuona chumba cha moyo wako kikiwa safi. Ila nilipojikuta nipo nje ndo nikajua kumbe mimi ndo takataka yenyewe ulikuwa unamaanisha kuwa haistahili kukaa ndani yako. Kivuli cha mti wa ahadi kilikuwa kimemfunika Luka aliyekuwa amejituliza ili kuepukana na jua kali lililokuwa linapiga mida hiyo ya mchana. Kila baada ya sekunde alikuwa akitazama saa yake mkononi, maana mtu wake waliahidiana kukutana mida hiyo hakuwa na dalili za kufika. Msubiriaji hakuchoka kusubiri, akajipa ustahimilivu huku akipoteza muda kwa kukamata kijiti na kuchora chini ya vumbi la ardhi hiyo. Wapita njia waliopita kwa nadra aliwapungia mkono kwa sura na tabasamu. Ni ile tabasamu la kweli, maana moyoni mwake alikuwa tambalale bila matuta, hana ajenda zaidi ya Suzi aliyekuwa amempa madaraka yote juu ya safari ya hisia zake za kimapenzi, kutoka kwenye uchumba mpaka ndoa. Huyo ndio aliyekuwa anamsubiri. Moyo wake ulikuwa na shauku ya kujua alichoitiwa, akizingatia ni mara chache mchumba wake kumuita, zaidi yeye ndio huwa anamhitaji. Hicho ndo kilimpa hamu hasa ya kujua atakuwa amekumbwa na msukumo wa kitu gani mpaka leo amemuita. Ni kummisi, kuimarisha penzi lake pale palipo na dalili ya kulega au jambo lingine. Imani aliyojipa msichana huyo angekuja punde tu, lakini ilimshangaza kuona masaa yakisonga. Kivuli cha mti alichojituliza kiligeukia upande wa nyuma, jua likapoteza ukali. Sasa aliweza kutazama bila kuweka mkono juu ya kope. Matumaini ya kumpata Suzi yaliyeyuka kwa siku hiyo, hasa akifikiri kwenye simu yake hakuwa akipatikana. Akiwa amekata tamaa, amechuchumaa, kichwa kinahamishwa kwenye magoti, ndio akahisi hatua za mtu zikikanyaga mchanga kwa ukaribu. Dastan Kahwili KahwiliStoryKiller, nipo hapa kwa ajili ya kuendeleza. Mdau subscribe kabla ya kuendelea, ili wa kwanza kupata taarifa kila kazi mpya inapokuja. Basi tuendelee. Mwisho hatua za mtu yule zikasimama taratibu. Luka aliinua kichwa na kutazama, akaona miguu na gauni likipulizwa na upepo wa jioni. Suzi, aliita, japo hajamuona vyema msichana huyo aliyekuwa amezibwa na mionzi kutokana na kusimama upande linapozamia jua. Baada ya kuitwa, msichana huyo alisogea. Luka naye alisimama, kifua kina hema, si kwa hofu ama hasira, ila mlipuko wa hamu na furaha ya kumwona msichana ampendaye sana. Akashindwa kujizuia, akasogea na kumkumbatia, lakini msichana yule alikuwa kama kisiki. Nimechelewa sana, aliongea taratibu bila kumtazama mwanaume yule aliyeganda mwilini mwake. Luka mwenyewe alikuwa na furaha. Adhabu ya kusubirishwa siku nzima ilishafutwa na sura ya msichana huyo. Yaani uwepo wake pekee ulitosha kuondoa shaka. Hata usijali, najua majukumu ni mengi, alijikuta anamtetea. Luka, simaanishi hivyo. Kwani, aliongea Luka na kuishia njiani huku anaondoa kichwa chake begani kwa msichana huyo. Akamtazama kwa jicho la shaka. Suzi alitoa tabasamu lenye viashiria vya kubeba jambo zito kwenye moyo wake. Nachotaka kusema nimechelewa kujua kipi nataka, ubaya akili imefunguka wakati nikiwa sehemu isiyo sahihi. Unasemaje Suzi? Luka aliuliza akiwa haamini, lakini Suzi aliongea kwa kumaanisha zaidi, akamfungulia wazi ili ajue kile kilichokuwa kinaendelea upande wa pili wa penzi lao. Yaani kipindi ambacho Luka alizani inatawala amani ndio kipindi ambacho Suzi alikuwa anapitia kipindi kigumu, anapambana vikali na nafsi yake, chanzo kikiwa Papa Kibonge, tajiri aliyekuwa anamtaka kimapenzi, yeye hamtaki, ila upande wa familia ndio chaguo lao pendwa. Na alipoonyesha msimamo mkali, ndio wazazi wake walimuita na kumkalisha chini na kumwambia mambo yaliyopasua msingi mzima wa penzi lake na Luka. Wewe angalia, huyo tia maji wako kuna cha maana alichokupa?
Yaani amewahi kukupa 20,000 kwa pamoja? Suzi alibaki kimya, kisha kamtoka sauti ya chini. Lakini ana mipango. Mama yake aliwahi kumkatisha. Mipango? Hata swala mbugani huwa wanapanga, lakini hawafui dafu kwa simba. Akamtazama mwanaye kwa jicho la mzazi anayeona mbali. Nisikilize, thamani ya mwanamke haipo kwenye pesa, ipo ndani yake. Unauza utu wako kwa mtu anayeisimamia future yako, sio kwa wewe kuinuka jasho. Acha ushamba. Mwanaume anatakiwa kukupa pesa na mwelekeo sahihi wa maisha yako, lakini wewe unajitoa ukimpa vyote ulivyo navyo, wakati yeye anakupa maneno. Maneno yanasaidia nini wakati shida bado zipo? Aliuliza mamake baada ya sentensi yake ndefu. Baba mtu naye akaingilia kati. Tunataka mtu atakaye kuangalia wewe na sisi wazazi wako. Huyo Luka mpaka apate pesa lini? Si atakuta tayari tushakufa na makaburi yameota majani. Kifupi, usipoteze muda, Papa Kibonge ni chaguo sahihi kwako na kwetu sisi wazazi. Mamake naye akaingilia. Kwenye hiyo usije subiri mpaka uamue moyo wakati akili unazo. Suzi akabaki mtupu, hana sababu nyingine ya kujitetea, maana kila akijaribu kujieleza, akijaribu kulitetea penzi lake na Luka, familia ilimjazia hoja ngumu zenye maswali mazito ambayo hata naye hajawahi kuyapatia majibu. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kumnyong'onyeza. Baada ya kujifungia kwake kwa muda, alitoka na kuwafuata wazazi wake, kisha akawapa jibu la nimekubali. Yaani uko tayari kuachana na Luka, kijana maskini, na kuolewa na Papa Kibonge, mtu mwenye pesa zake. Huu ndio mwisho wa kisa kilichomkuta Suzi na wazazi wake. Najua ulikuwa unatafuta tabasamu la wazazi wako. Niambie ukweli sasa, nipo hapa. Msimamo wako ni upi? Luka aliongea kwa sauti ya mtetemo, upande anajiamini, upande hofu, maana anajua wazi kabisa anamiliki cha thamani asicho na nguvu ya kukilinda. Nisemeje? Niseme kipi Luka? Nishasema kila kitu, alijibu Suzi kwa kiinua hatua na kuanza kutoka taratibu hapo kwenye mti. Subiri Suzi, Luka aliwahi kumshika bega. Niambie ukweli, nini maana ya kuniambia stori hii? Na hichi ndio ulichonitia? Suzi akatoa mkono wa Luka na kugeuka. Ukweli ndio huo, mahusiano yetu nahitimisha, na Papa Kibonge ndio mtu sahihi anaenda kuimiliki nafasi. Acha utani, najua kuambiwa ni ngumu na kuacha uone. Suzi alimaliza mzozo wao, akageuka na kuendelea kutembea hatua haraka, lakini Luka alimkimbilia na kumsimamisha. Akasimama mbele yake. Hebu Suzi, acha utani. Ukianza kuleta drama, tutapata vipi nguvu ya kujenga mambo yetu ya msingi? Msingi? Msingi gani? Mwaka wa tatu sasa upo vile vile, hakuna mabadiliko kwenye penzi wala maisha yako. Nataka kujiona nikipanda hatua, lakini kila kitu si nisha kueleza. Mimi sio mtu sahihi kwako Luka, nishabadili aina ya mtu na kile ninachotaka. Niache, ukining'ang'aniza nitakusumbua tu, Suzi aliongea. Mara hii Luka alipojaribu kumshika alikumbana na sauti ya kukoromewa. Msichana alimaanisha kuwa hataki tena mazoea. Alimaanisha sheria ile ya kuwekwa mipaka kati yao imeanza kufanya kazi kuanzia muda ule aliposema kuwa hamuhitaji tena. Yaani kijana hapaswi kuhurumiwa ila kukumbushwa kwa vitendo kile alichokwisha kuzungumziwa. Luka alishiwa pozi, akabaki ameduaa huku akimtazama Suzi akipotelea gizani. Penzi la dhati toka kwa Suzi ndio kitu pekee kilichokuwa kinamfariji kwenye dunia, maana hakuna alichoambulia kwenye utafutaji licha kujaribu fani mbalimbali. Iweje leo penzi nalo limponyoke? Kipi kitachomfariji? Ukweli hana kimbilio, ingawa yupo mama yake mzazi, ila alihisi naye anahitaji faraja, sio kumtwisha kazi ya uuguzi. Na ni kitu alichotarajia kuona mama yake akipakata mjukuu kutoka kwa msichana ampendaye kabla macho yake hajafumbwa.
Lakini sasa bahati hiyo nayo inaonekana kushindikana. Nitampata, nitapambana tu, siwezi kupoteza furaha yangu kirahisi namna hii, aliongea Luka akiamini chuki za Suzi ni ya muda tu, nayo imetokana na familia kumsonga. Hivyo mbeleni akipata muda sahihi wa kumwelezea, akimwelezea mambo yake, msichana huyo atamwelewa. Je, ni kweli atamwelewa? Huu ndo mwisho wa episodi ya kwanza. Muda huu nikukumbushe, kama ulisahau kusubscribe mwanzo, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Mwandishi na msimuliaji ni Dastan Kawili, KahwiliStoryKiller. Basi nikutakie siku njema, asante.